Bwana, moja kati ya jambo kubwa ambalo usiku wa jana limeweza kuibuka bwana ni kutokana na kitendo ambacho ameweza kukifanya superstar huyu ambaye si mwingine bali ni Zuchu, ambaye of course tunamjua kwa asilimia kubwa sana kutokana na ubora wake mkubwa ambao amekuwa akiufanya katika industry ya music na amekuwa akielevate kwa kasi sana. Na usiku wa jana Zuchu aliweza kuaddress kwamba ataingia TikTok live lakini pia na Instagram live akiweza kuwajulisha familia yake baadhi ya vitu tofauti tofauti kuhusiana na muziki wake, lakini pia na album yake ambayo inaitwa Peace and Money, ambayo of course ni moja kati ya album bora zaidi ambazo kwa hivi sasa zimekuwa zikisubiriwa kwa hamu na zikifanya vizuri sana. Lakini usiku huo huo pia ameweza kufanya moja kati ya jambo zito sana ambalo hili limeweza ku break up record kwa asilimia kubwa sana. Kumbuka kwamba Zuchu amekuwa ni moja kati ya artist ambaye aliweza kupromise kwamba ataweza kuiachia albamu yake, na hivi recent akaweza kudai kwamba kuna album party ambayo itaweza kufanyika kipande cha Kunduchi pale ambacho of course kitafanyika Water Park, Wet and Wild, ukumbi huu ambao of course ni moja kati ya show ambayo itasubiriwa kwa hamu kuweza kusikiliza magoma yote ambayo yako kwenye album takriban magoma 13. Na usiku wa jana baada ya kuweza kuingia kwenye Insta live lakini pia na TikTok live ameweza kuongea mambo mengi sana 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 kuhusiana na ubora wa kazi yake ya album hii ambayo ameweza kuifanya, lakini pia namna ambavyo anaweza kuwakutanisha masuperstar tofauti tofauti kutoka nchini Nigeria ambao of course ameweza kushirikiana nao kuweza kuitengeneza album hii ambayo of course ni album ambayo ina ngoma takriban 13, na of course humo kwenye ngoma 13 kuna ngoma ambazo of course ameweza kufanya na artist kutokea nje kama vile Yemi Alade, lakini pia Spyro ambayo of course wamekuwa wakionekana ni artist wakubwa sana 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 sana. So kuna jambo hili ambalo limeweza kuibuka baada ya Zuchu kuweza kuiachia albamu yake hii na mpaka sasa hivi imefikisha masaa 6, lakini kwenye hii album ambayo ameweza kuiachia bwana imeweza kupokelewa kwa ukubwa sana kwa sababu numbers tu YouTube zimeonekana zinazidi kukimbia kwa kasi, lakini pia mjini Apple Music pale bwana albamu hii imeshika namba 5 baada tu ya kuweza kuachiwa. Hii inakuonyesha ni kwa rate ya namna gani ambavyo of course idadi kubwa ya watu walikuwa wanaisubiri kutaka kuisikiliza, kutaka kupata madini ambayo yapo mle ndani, kwa sababu tu umeweza kuona ni ngoma chache tu ambazo aliweza kuziachia, ikiwepo ngoma ya Antena, ikiwepo ngoma ya Nimechoka, lakini pia ikiwepo ngoma ya Wale Wale ambazo of course bwana ni ngoma ambazo zimefanya vizuri sana, lakini kuna magoma mengine ambayo of course yalikuwepo yako stock ambayo yalikuwepo kule bwana yameweza kuachiwa pia. So hii inakuonyesha ni kwa namna gani ambavyo watu walikuwa na attention ya hali ya juu sana kutaka kuipata album hii ya Zuchu ambayo inaenda kwa jina la Peace and Money, ikimaanisha kwamba ni moja kati ya album ambayo inaenda kukupa amani, lakini pia na kukuonyesha fursa namna gani za kuweza kutengeneza fedha kwa asilimia kubwa sana na kuonyesha umuhimu pia wa kuwa na fedha kwa kiasi kikubwa sana. So ni moja kati ya utofauti mkubwa ambao amezidi kuonesha katika kazi yake ya music, na kumbuka ni kipindi ambacho wasanii wengi pia wameweza ku drop out album zao, tukianza na Marioo the Godson akameweza ku drop out, lakini pia Rayvanny pia ameweza kuachia album yake na Zuchu ameingia tena kuweza kuiachia album yake. So hii inakuonyesha kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana na ushindani umekuwa unazidi kwenda kufanya bwana watu wazidi kuongeza creativity kubwa sana katika ufanyaji wao wa kazi ili kuweza kusababisha kitu bora kiweze kutoka na sokoni kikiweza kufika kipokelewe katika level ya hali ya juu sana kwa asilimia kubwa sana. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwa asilimia kubwa sana mpaka hivi sasa. So kadri siku zinavyozidi kwenda tunazidi kuona inakuwa kwa kasi sana tasnia hapa 255, na wasanii wanazidi kuwa serious sana kufanya muziki biashara kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu zamani kidogo ilikuwa haufanyi muziki kama biashara ambayo ni kubwa, lakini hivi sasa muziki umekuwa ni moja kati ya biashara kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel yeah, New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare kwa sababu New Trending for better.